Sura mimi nakusalimia, mimi nakupenda sana.
Sasa
Wacha we.
X Factor wa Tanzania Maxwell wa Yanga sasa. Hakuna timu nyingine yote Tanzania ambayo ina mchezaji mwenye level Pacome Zouzoua. Huu ni ukweli.
Mpanzu.
Ah bana. Chagamba rafiki yangu, mimi nataja mchele, nataja pumba tena. Unapomicha mkono yule maamuzi kwa nyuma yako. Anakuwa na wasiwasi. Unamichaje mkono sasa? Kama mpira hajaja kwenye engo hiyo kwa nini umiche?
Akwa kanuni. Yule Pacome lile.
Kagusa mali.
Ehe.
Afa akapiga kofi upande ule ule. Wengine wengi wanabadilisha mguu.
Kule kule.
Nilikwambia Chagamba, tofauti ya Pantev na Matola ni lugha. Kinachomkosti Matola hajui Kiingereza, hajui Kifaransa. Ukiona ugonjwa mpaka umetokea nje.
Ujue hilo tatizo ndani ni kubwa.
Au tutoe mfano wa wanandoa hapa.
Yaani watu wanachekea chooni.
Jisikia amani ya kutosha, kwa maana tulikuwa tunaadhirika, tunasemwa sana Simba mbovu.
Nani huyo anakusema?
Lakini jana tumeonyesha tena viwango
Unaitwa Yohana. Shabiki wa timu gani? Ndio maana kumbe umeingia umepanic.
Simba. Hii imeniuma.
Ndio. Hivi wewe unajisikiaje ukiona Yanga kashinda mechi?
tunayo. Huwa unaona kama kwanza labda wameiba vitu, kuna vitu wamefanya fanya.
Sana kati ya hawa wawili, mmoja aondoke, unasemaje? Kati ya Diarra na Pacome ndio utagundua kama daraja lao ni moja.
Huo mtihani mgumu.
Yaani
Jana tumefurahi. Si unaona? Achana na yule wa tattoo.
Achana na ule watatu alikuwa anawapotezea muda.
Kabisa. Hajui kupanga timu. Shinda shati.
Tumeridhika.
Timu imecheza vizuri.
Hivi inapangwa dabi kesho na Yanga, unajisikiaje?
Kesho na Yanga na dabi. Kwa kweli sio siri, Yanga wanatupiga.
Hapo.
Huwezi kuwa mwanamume anashabikia Yanga. Labda unamkosea sana.
Utakuwa unamkosea sana eh? Kwa nini?
Haiwezi kuwa mwanamume anashabikia Yanga.
matatu. Na naamini na thamani alama tatu nyingine, lakini tuambie tu kwamba sita zetu ziko kwao. Hiyo ndio lango la kufunga.
Sita za Jangwani, sita za kijani na njano zinapatikana nyekundu na nyeupe.
Mama, Wewe vipi?
Mohamed Makawila, Mr. Koli, mimi natokea leo upande wa huku naenda huku. Nimekuja kuzungumza naye hapa kwanza, umenikimbia kimbia sana hapa kati. Kwema nini?
Ah, pilika pilika za kutafuta riski ndugu yangu.
Unajua unaongeza mke wa pili bila kutuambia.
Ah, we ai ai. Wanataka vita hiyo. Hiyo alafu ujue shauri yako utanuniwa.
Watafuta vita. Mimi hapa.
Maanake Ikulu imesubscribe finance, ukiweka tu inaenda kule. Sasa
Shemeji Samia, yani matani ya kawaida. Kwema lakini
nashukuru Mungu kumekucha ndugu yangu. Tunaendelea na pilika pilika zetu za
tafuta riziki.
kutafuta riski, lakini kuwafikia wadau nao ili wapate kidogo kile ambacho tumewaandalia. Karibu ndugu yangu, umekuja na nini?
Jana 2-2 Young African hiyo.
Ah, hiyo ni tabia yetu.
Hiyo tabia yenu
Sasa si mara mwisho tumefungwa, mara mwisho kufungwa lini?
Na Tabora kipindi kile.
Kwenye mechi ya ligi kuu. Sasa unaona, hiyo ni tabia yetu.
Ushindi mpaka unawakera sasa.
Sisi sio story hiyo. Huu ni mwendelezo, na unapokuwa na kitu bora maana yake unakuwa una mwendelezo wa kupata matokeo kwenye kipindi kirefu zaidi. Lakini hata timu ikiwa mbovu maana yake vitapita vipindi na utapata tu alama. Yaani hawezi kukosa alama kwenye vipindi vyote.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kuna timu ambazo zenyewe zinachukua muda mrefu kupata alama, hizi ndio unaweza sasa ukaanza kuzijaji. Lakini unajaji Yanga ambayo kwenye mechi 50 inaweza kuchukua alama 3 kwenye mechi 40. Huo ni ubora.
Hizi timu unazozungumzia kwamba zinachukua muda mrefu kupata alama tatu ni zipi?
Ah, zingine za ligi kuu ambazo ziko madaraja ya kati, kwa sababu ukitoa Yanga kuna daraja nyingine inafuata. Maana ukishamtoa Yanga kuna madaraja yanafuata.
Ambao ndo daraja ya kati. Hapo anapatikana Simba, Azam, Singida.
Madaraja ya katikati haya. Sasa inategemea na nani yupo huko. Kwa mimi nimeelezea kile ambacho kinafanyika uwanjani.
Wajifa unaogopa afu na wakanda.
Hamna timu naogopa ndugu yangu. Naogopa nani sasa? Hawa wanapaka infection kwenye kitu, kwenye nini? Wanapaka nini? Tube kwenye peleka infection. Ndio niwaogope.
Lakini wenzako wanasema ile ya kwanza penalty, mbona kama mchongo mchongo hivi?
Penalty ile.
Penalty ile ya Dube?
Kama hujashika kitu kinachonuka kwa nini umiche mkono?
Ngoja kwanza, unasema?
Kama hujagusa kitu kinachonuka kwa nini umiche mkono? Mkono na michawi. Unapomicha mkono ile maamuzi kwa nyuma yako. Anakuwa na wasiwasi. Unamichaje mkono sasa?
Akwa kanuni.
Kama mpira hajaja kwenye engo hiyo kwa nini umiche mkono? Mbona huko haja umiche? Kama umicha huko. Kitunguu kile.
Kwa maana yake yeye mwenyewe ndo alitishia.
Kitunguu kile na vitunguu vile vinatokea sehemu nyingi sana. Labda uwe na kioo cha pili cha VAR ndio ugundue kama sio penalty. Hata wewe nikupa filimbi uchezeshe ile uko nyuma mgongo wa mshambuliaji wa beki na mshambuliaji unaweka nini?
Ukaangalia sana. Twende, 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 twende.
Itakuwa hujatenda haki sasa.
Kwa nini?
Kwa sababu unaamua kitu ambacho hujaona. Hiyo kwa nini miche mkono?
Huu hapo.
Sasa
Ile ndo alikuharibu pale.
ukishaona mtu kafanya mkono hivi ujue kuna uchafu kagusa, kitunguu kile shehe ndio kingine. Sasa kama ile sio penalty ndio kila ligi kwenye ligi hizi kila mechi unasema sio penalty. Maana zile ndio zinafunikwa nyingi, sio hata duniani. Wewe sio tumeangalia mechi ya Farabati na Ali. Yule Mwarabu kutoleja kumicha tu mkono maamuzi kasema ikapale.
Ayo ifanye akaiwekea hivi. Arudi yenge.
Ah, lakini si ndio kamicha mkono sasa.
Kwa hiyo ukifanya vitu unajua wewe umegusa.
Yaani ukimicha mkono tayari ushachezea uchafu, ndio maana umemicha. Kama mkono kwa kawaida ni umiche sasa.
Pako umezuzwa mtu mwenye anga yake kaibeba hapa.
X Factor, X Factor wa Tanzania Maxwell wa Yanga sasa. Hakuna timu nyingine yote Tanzania ambayo ina mchezaji mwenye level Pacome Zouzoua. Huu ni ukweli.
Mpanzu.
Ah bana. Chagamba rafiki yangu, mimi nataja mchele, nataja pumba tena.
Oho.
Mchezo na Pumba.
Mpanzu ni mchezaji lakini unamweka kwenye daraja Pacome si dhambi hiyo. Maana hata na Simba yenyewe sasa atakuona wewe chawa wako umezidi. Watakuuliza umelipa shilingi ngapi?
Kwa kumbe hata wana Simba wenyewe wataliona kama itaona kama itaona nimezidisha uchawa sasa.
Sio wana Simba, ligi kuu yote Tanzania. Ligi yote, timu zote zile 15. Wataona tena wewe watakuuliza bana shilingi ngapi?
Tukulipe hii hela.
Yaani kama vile au na wewe nao umechangiwa kibunda kama Diarra. Kwa sisi Yanga yule ni matukio ambayo tumeshafanya sana, na nimpongeze Pacome Zouzoua, ni mchezaji ambaye ameendelea kuonesha kwa yeye ni mchezaji wa daraja tofauti na wale wengi ambao wako kwenye timu zingine.
Ndio.
Maana Yanga wanaweza kumpata mchezaji mwenye daraja la Pacome.
Nani huyo?
Yupo Djigui Diarra na daraja kubwa kuliko Pacome. Kwa hiyo ukimtoa Pacome ni Yanga basi ya kushindana naye labda ni Yanga mwenzake ambaye ni Djigui Diarra.
Okay. Ambe ndo Diarra.
Ukimtoa Djigui Diarra hamna tena. Hata hapo Yanga hata kumtoa Diarra hamna. Kwa hiyo Pacome kama ana mshindani kwenye ligi kuu basi Djigui Diarra ndio mshindani wake mkubwa, ambaye kama utafuatilia anachokifanya Djigui Diarra, anachofanya Pacome Zouzoua, basi utakuta madaraja yao ni 50-50.
Ndio. Yaani hapa
Nikikupa kazi ya kuchagua mtu mmoja kati ya hawa kuondoka Yanga, wewe mwenyewe utahangaika sana kati ya hawa wawili, mmoja aondoke, unasemaje? Kati ya Diarra na Pacome ndio utagundua kama daraja lao ni moja.
huo mtihani mgumu.
Yaani ukitaka kujua kama mchezaji ana daraja moja na mwenzake, wako kwenye mazingira ambayo sasa hivi Yanga kitakiwa abakie mmoja katika hawa.
Mmoja mwingine aondoke.
Yaani zipigwe kura saizi mmoja aondoke, unasemaje? Ile milingoti mitatu unasemaje pale? Pacome anaondoka hiyo. Kwa masiara nini?
Alafu ukisema Pacome anaondoka inakuwaje?
Sio sema kuchezea ile. Kono wa nyani utapatikana hapo, unajiuliza tena.
Umeona shida?
Kwa hiyo Pacome Zouzoua daraja yake iko yeye na Djigui Diarra kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Basi.
Basi yani wewe mchukue Djigui Diarra mweke pale, mchukue na Pacome mweke pale, afu muulize mtu wote wa timu nyingine yoyote bana.
Mchukue na Faisali muweke pale.
Nitafutie Faisal ingine haja hilo sasa. Faisal ni mchezaji mzuri lakini daraja hilo afiki.
Bado.
Hiyo daraja inakwambia Faisal afiki. Yaani hata sasa hivi hata ukisema jamani weka Faisal, weka Pacome, weka na Djigui Diarra. Wachague mmoja wao ambao huko anacheza Faisal. Wanaweza akaanza kuchagua Faisal akachagua Pacome au Diarra.
Lakini Makawila
Msimu wangapi unajua Diarra usiona, lakini zinakuwa nyingi.
watatu sijaona.
Ushamwona kashuka kiwango. Kipa mwingine ambaye tatu. Diarra huwa ngapi? Tatu.
Nimesikia watano, nimeambiwa watano.
Sio wanne huu. Mimi kwenye kumbukumbu zangu kwa sababu wa kwanza tulikuwa naye.
Watano mimi najua wanne.
Wa kwanza tulikuwa na wa pili ndio tukaenda kuchukua jini hili.
Wa pili yule.
Engineer Hersi akasema jamani tumeleta mdaka mishale, watu wakaanza kubeza.
Wakasema screen protector gani?
Sasa angalia unaona baya lake ile.
Ndio.
Kwa hiyo katika wachezaji ambao madaraja yao wamejitengeneza madaraja tofauti ambao wako ligi kuu, X Factor wa Yanga sio tu sio Pacome tu.
Na Djigui Diarra.
Djigui Diarra ni X Factor Chagamba, wewe chukua michezo ya kimataifa ya Yanga na ucheze ndio utajua lile jini linafanya kitu gani.
Lakini ile goli la Pacome lile.
Kagusa mali afu akapiga kofi upande ule ule. Wengine wengi wanabadilisha mguu ile.
Kule kule.
Ukibadilisha mguu ile kosa.
Umetoa nje.
Yule mtu kabe pap afu kaeka kule kule.
Imewekwa.
X Factor kweli. Ana haki yake cha Pacome, ana haki ya kila sifa kupewa Chagamba, yani sifa Pacome sio za kumtengenezea chumbani ambako watu hawaoni. Sifa Pacome anacheza mchezo, anacheza hadharani.
Sasa Makawila, hata kama goli ni zuri, ndio ndugu yangu upande juu ya meza kweli? Unashangilia goli unapanda juu ya meza?
Sasa hiyo ina shida gani? Haina shida.
Juu ya meza?
Huyo mtu atakwenda ule mtu anavua jezi, unaona kina Gattuso ni she. Gattuso alivua kabaka na boxer she.
Makawila wewe mtu mzima juu ya meza kweli?
Nakwambiaje kwenye kucelebrate goal, yani haichagui aina gani na kushangilia, usichojoe nguo tu kabaki ya mtupu. Lakini jingine lote linaruhusiwa kwenye kushangilia goli. Kwa sababu kama watu kama kina Gattuso walikuwa wanatoka uwanjani na kwenda mpaka juu ya jukwaa kabisa kwa tumbo wazi na boxer tu. Hiyo ni celebration ya goli Chagamba.
Hiyo hatari hiyo.
Sasa unamchagua wewe unashangilia vyovyote vile. Kwa Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye ameendelea kutupa starehe na tuwapongeze kocha wetu, ametoka kwenye mchezo mgumu sana ambaye ninaamini hakuna timu ambayo ametoka kucheza mchezo mgumu kwa Tanzania kabla mchezo wa jana, kabla ya Young Africans. Mchezo tuliocheza ni mgumu sana, tumekutana na mpinzani ambaye ana perform ndani ya uwanja lakini ushindani wake hauishi ndani ya uwanja.
Ndio.
Anakupa na pressure jukwaani, anafanyika matendo ambayo sio ya kimpira. Kwa hiyo ukiangalia aina ya huu mchezo ambao tumeupata, tumekutana ni mgumu kwenye pitch lakini kisaikolojia.
Ulikuwa ni mgumu.
Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji wetu, wamemaliza ule mchezo, lakini unaona jana wamecheza mchezo mwingine ni kana kwamba hawajatoka kwenye mchezo mgumu. Kwa hiyo ni kitu cha kuwapongeza na nimpe kongole yake mwalimu wa fitness wa Yanga, ingawa watu wengi wakizungumzia mipira huwa hawataji hawa watu, lakini mimi ninaamini ndio watu muhimu ambao wanamfanya leo Pacome uendelee kumwimba kwa X Factor.
Ambao ndio wapishi wenyewe.
Lakini kama utakuwa na mwalimu ambaye hawezi kutengeneza fitness nzuri ya wachezaji, huwezi kuendelea kupata kile anachopata Pacome anachokifanya mara kwa mara. Kwa hiyo tumpongeze mwalimu wetu wa viungo South Africa yule. Congratulations kwako brother, unafanya kazi nzuri. Lazima tukupongeze ingawa ni kazi yako na majukumu yako, lakini hata hawa ambao tunawachangia na kuwapa vimkoba fedha wanatekeleza majukumu yao, lakini wanapofanya extra sio dhambi kuwafanyia na sisi tukafanya kitu extra, kwa sababu sisi shabiki jambo lake la msingi ni la kushangilia, mchezaji jambo lake la msingi la kucheza, lakini kuna wakati unaona anacheza zaidi ya matarajio, Ndio pale tunapozama sasa mifukoni tunaweka shilingi 2000 zetu na shilingi 10,000 zetu.
Na ile imefundisha watu.
Yaani maana yake yes, yani ni motivation nzuri ambayo tumetengeneza na shukuru kuna baadhi ya watu wameanza kuiga.
Ile motivation kali. Wenyewe.
Na ndio maana kila siku tunasema jambo lilikuwa zuri.
Kuna mtu
Sisi tumeiga kwa wananchi, ilikuwa Simba Day. Na kama unaona kuna jambo lina motivation kwa wachezaji unafanya tu, kwa sababu hili alilolianzisha ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama sikosei, ndio alianzisha hili jambo la kuanza kutoa pesa kwenye goli.
kwa tu.
Kwa hiyo na sisi kama wananchi, kama wadau wa mpira, lazima tumuunge mkono, tukaanzisha kibakuli chetu. Na sisi unajua hii ya kuwapa wachezaji ilitokea wapi?
Wapi?
Sisi tushaishi maisha haya. Yaani Yanga kama Yanga tushaishi maisha haya.
Zamani ile.
Kwa hiyo wenzetu ndio wanapata tabu, lakini sisi kikapu tushakizoea. Sasa wasija kafilisika.
Mwanangu jana zimemwagika jana. Jana zimemwagika, kuna mtu mmoja katoa mashuka, mashuka, mashuka.
Na pale hela ndogo kwa Djigui Diarra, kazi anafanya Yanga, ukitaka kumpongeza kwa kumpa fedha itakuwa pale zaidi ya milioni 20 pale. Kwa kazi anayofanya leo, ukitaka umpongeze kwa kutumia fedha, kwa sababu kuna pongezi za kumfuata mtu kumpongeza kwa maneno na kutaka pongezi za kitu. Djigui Diarra papa sasa tafuta hata kinyumba Kigamboni ye kama kumbukumbu.
Lakini mbona
Hata akienda mbona nikatisha, lakini zinakuwa nyingi Chagamba. Anavyoelezea Djigui Diarra, watakuwa uwe msikilizaji mzuri kwanza, ndio utakuwa mzungumzaji mzuri.
sawa, sawa.
Djigui Diarra ni mchezaji ambaye atakuwa acheze katika timu ambazo zishachukua ubingwa Afrika mara 5 mara 6. Kumpata sisi manake ni kama bahati. Sasa anapozungumza unakatisha katisha, unahoji nini Chagamba? Anaelezea Djigui Diarra, unahoji nini?
Hapa
Kama hutaki funga mic yako nenda. Sasa anaongelea Djigui Diarra unaanza lakini nini?
wakati lakini tulivyokuwa tuko
Lakini ni kiungo cha ubishi Chagamba. Oh, unaona umeanza tena huko. Lakini ni kiungo cha ubishi. Nimekubali bana, majibu yako nimepokea, lakini hakuna lakini bwana, lakini ni kiungo cha ubishi.
lakini tulivyokuwa tuko
Yo. Chagamba. Tutakesha hapa.
basi tulivyokuwa tuko Zanzibar, kuna mtu alisema kwamba huyu Djigui Diarra dada zetu hawamuoni.
Nidhamu. Djigui Diarra ni mchezaji ambaye ana nidhamu sana.
Yaani hawamuoni wakawekeza, tumzuie.
Sasa hapo ndo maneno.
Au umesahau?
Kumbe mtu akili unazo bana, ufahamu unao, lakini unataka kutumia Chagamba.
Wazuie hapa.
Hiyo ndo neno sasa. Angalieni kama hao ndo atakubakisha.
Hawaoni.
Sio nakwenda kumchukua mtu kambini na kuja arukaruka tu.
Eti.
Mara kitu timu taifa aje, hao ndo wachezaji wa kuwaponga, wa kuwahitaji. Sasa kama kuna utaratibu unaweza ukafanyika, mimi naenda kwenye nchi, maana yake huko upande ulioenda wewe bana, upande huu mgumu kidogo. Wanaweza wakaenda akamharibia hata kiwango chenyewe.
Bibi.
Sasa sio watu wa kuwatuma. Kama nchi maana tunaweza tukaangalia kwa jicho la tatu tu. Djigui Diarra bado kijana mdogo, lakini sasa Djigui Diarra anaanza timu ya taifa ya Mali, ndio shida yenyewe.
Ndio.
Kama kuna mtu anatoka Ufaransa, alafu Mali ana yeye Djigui Diarra anaanza, unamshawishije kuja kucheza timu ya taifa ya Tanzania?
Yaani tunamzuia ili awe na sababu ya kuendelea kubaki Tanzania, Yanga Afrika.
Yani kuchea hapo sasa umenena. Basi kama hilo sawa. Kama hilo basi sawa, anaweza katoa chavi na saba.
Hata tukipata kadiara kadogo.
Hiyo fundishi kwenye hilo. Wewe wenyewe utafuta huko.
Yaani wamefeli wapi?
Mzito yule.
Mzito
Yule kama Nzengeli unaingiaje? Sasa wewe ushakumwona disco.
Hapa ingiliki kwa kutikisa bali.
Sasa wale kuna sehemu zao wanatega, sasa yule Diarra sehemu hizo atembelei sana. Lakini Chagamba nina ujumbe, na ujumbe niliangalia marudio kwenye michezo miwili ya kimataifa ya Yanga.
Ndio.
Chagamba lazima tukubaliane hapa sisi kama wadau wa mpira au kama mimi shabiki wa Yanga na mashabiki wenzangu kwamba kwenye eneo letu la ulinzi Djigui Diarra ndio leader kwa sasa. Na hilo la lifichiki.
Ndio. Ndio.
Kwa tunaamini maelekezo ambayo anatoa Djigui Diarra kwenye wakati wa kulinda ni maelekezo ambayo yanakuwa sahihi kwenye 99%.
Ndio.
Lakini nilishamuona beki wetu Kisiki na beki wetu bora kabisa Ibra Bacca akimicha mikono mara kadhaa wakati anapewa maelekezo na Djigui Diarra. Sasa sijajua ni tempa mchezo au sijaelewa, damu ishachemka, na kama ni damu kuchemka basi tunamuomba beki wangu Kisiki, mchezaji bora kabisa wa Young Africans na mchezaji mwenye nidhamu ya hali ya juu Ibrahim Abdalla Bacca, amsikilize Djigui Diarra, kwa sababu wanavyocheza Bacca muangalie Diarra, isipokuwa Diarra anamwangalia Bacca.
Damu ishachemka. Anauangalia uwanja mzima kama goalkeeper.
Yes, uwanja mzima. Yani tunazungumzia eneo la ulinzi. Tukiangalia eneo la ulinzi maana yake Diarra anaona Dickson Job kaka wapi na anayekabiliana naye yuko wapi. Anamwona Bacca yuko wapi na anakabiliana naye pia yuko wapi. Kwa hiyo wasikilizane hao, tuna wachezaji wazuri ambao wameshatupa mafanikio makubwa na tunaamini ni wachezaji wenye nidhamu kubwa sana. Ibra Bacca sina wasiwasi naye kwenye hilo. Nafikiri itakuwa ni labda ni temper tu ya mchezo, kwa hiyo arudi apafate maelekezo. Ile mambo ya kumichamisha mikono wakati mwingine wanaweza siku akatengeneza hasira, alafu ile eneo la Diarra anajua Chagamba. Sio mtu akumharibu kisaikolojia.
Eneo nyeti ile.
Yaani Diarra ni katika wachezaji ambao wanatakiwa wadumu kucheza akiwa kwenye kiwango chao na akiwa yani akili zao zimetulia, zimetuama, ni eneo la goalkeeping.
Imo. Kiwango chao.
Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji wetu, wameendelea kutupambania na sisi unaona tunatembea vifua mbele. Hao wengine wanaendelea kujitafuta ili kutafuta level ya Young Africans, lakini kwa mimi ninavyoona bado wanaendelea kutibu upele au kutibu infection kwa kupaka tube tu.
Unaenda mbali. Jana Simba wamemkanda mtu goli 3-0.
Ndio. Hongera yao.
Mbeya City.
Hongera yao, lakini ni sijaelewa yule mchezaji wa Mbeya City lengo lake lilikuwa ni nini, ambaye alichukua red card kwenye dakika za mwanzo kabisa.
Yupi huyo? Yule alifungua.
Yes, kwa sababu alikuwa na kadi ya njano Vita Mayanga, ni mchezaji senior kabisa, ameshacheza ligi kuu zaidi ya misimu 7 kama sio 8. Tunaamini ni wachezaji ambao wameshakomaa Kisaikolojia, sema wanasema nini kisaikolojia, yani saikolojia zao wanajua yes, jinsi gani ya kuhimili pressure ya mchezo, lakini anakwenda kufanya tukio la ovyo ambalo mimi naamini adhabu yake isiishie pale kwenye kadi nyekundu tu.
Yaani michezo ile ashaizoea. Pressure ile anayo muda.
Yes. Kamati ya ligi kuu inaweza kakaa, wachezaji kama ndo wanaanza kutuharibia mchezo, kwa sababu wewe unazungumza Chagamba leo kile kiwiko kimefika kwenye eneo ambalo halitamfanya mtu akose michezo miwili mitatu. Ashumu kile kiwiko umepiga vile kimemfikia mtu kwenye jicho, unasemaje? Sasa kwa tunaongea habari nyingine, kwa wachezaji kama tusubirie mpaka mtoe mtu jicho. Unapiga nyundo ya michezo mitano sita na pumzika, kwa sababu inaonekana kama mpira sio furaha, sio stare yake. Maana kuna wengine wanacheza kwa sababu ya pesa, lakini mchezaji ambaye anapenda football hawezi kumfanyia kitu kama kile mwenzie. Ile ni makusudi Chagamba, unaacha mawe unakwenda kumgonga mtu kiwiko. Kama alivyofanya yule Jonathan Sowah kule. Huyo sio mpira Chagamba. Unaacha mpira unakwenda kumgonga mzee kiwiko.
Unaenda kucheza mtu.
Sasa wachezaji namna hiyo unapiga nyundo mechi 5 6, unapiga na faida milioni 2 milioni 3, mshahara wake miezi mitatu minne, ukiingia kule wenda anaweza akajifunza kitu kingine.
Kwenye yale magoli matatu, ukiachana na goli la mwisho, umependa lipi?
Yeah. Hilo la mwisho ndio lilikuwa goli zuri.
Kwa nini?
Kwa sababu ilikuwa ni sehemu ambapo kulikuwa kuna watu mbele. Nafikiri Bajaber hakuwa na option nyingine ya kufanya zaidi ya kile alichokifanya, lakini uangalie mpira wapi kaupiga. Alipiga mpira kwenye engo ambao anaamini kama ukuwa beki ukitaka kuzuia utumie tumbo, kifua au mikono. Sasa ukitaka kumpa shida mchezaji anayetumia miguu, uweke mpira sehemu ambayo option yake ya kwanza itakuwa haiwezi kufanya kazi.
Sio miguu.
Kwa hiyo ukiweka mpira kwenye sehemu ambayo option ya kwanza haiwezi kufanya kazi, unampa kazi mchezaji ya kufanya kitu extra ili aweze kufanikiwa kuzuia mpira. Ya, kwa hiyo Bajaber alifanya kitu ambacho aliweka mpira sehemu ambayo ilikuwa ngumu sana kwa wale wachezaji wa Mbeya City kwenda kuzuia. Yes, si eneo unaona lile matokeo yako utageuka kama Suarez.
Kuna mgeni.
Atamkaribisha, sisi ni kawaida yetu wadau, ni mabosi zetu.
Mgeni hebu sogea kwanza hapa. Tena wewe umevaa kabisa na jezi yenyewe.
Huyu mdau wetu ambaye katuona tunafanya interview na hawa ni watu muhimu sana Chagamba.
Na jezi yenyewe, njoo hapa kwanza dada. Wewe kweli Simba?
Mi Simba.
Wewe Simba kweli? Mbona salamu uliotoa kule ilikuwa na nguvu kuliko walichokizungumza hapa?
Simba kweli. Amna, niko serious, mi Simba.
Uko serious eh?
Ndio.
Jana mechi umeangalia? Kwenye zile goli tatu zile, ni hadithi moja ya kufurahisha mimi nasikiliza.
Niliangalia. Ninaogopa.
Ai wewe. Sema kweli.
Kweli.
Zile goli tatu. Hata lile la mwisho la Manga hujalipenda.
Nilipenda.
Wewe sema kweli. Kali lile. Umelipendea nini lile?
Alivyotafuta ile pasi mpaka kufunga.
We, kumbe kwa hadithi anajua bwana, sogea hapa. Alivyoitafuta?
Sasa bado mimi naogopa kamera.
Wewe usiogope kama wewe, niangalie mimi. Alivyoitafuta ile pasi ile. Niambie baada ya kuingia goli ulifanyeje?
Ndio. Yaani nijisikia amani ya kutosha kwa maana tulikuwa tunaadhirika, tunasemwa sana Simba mbovu.
Nani wewe anakusema?
Lakini jana tumeonyesha tena viwango vinavyoenda.
Tu. Mtu kafa tatu.
Kafa tatu jana.
Nani ambaye huwa ukifungwa anakuonea sana? Mtaje hapa hapa.
Anaye?
Ambaye ukifungwa anakuonea sana, yani anakusumbua
Anayekusumbua sana ukifungwa
Mimi
kukwambia Simba mbovu ni nani?
anaitwa nani?
rafiki yangu.
Nani ana jina?
Anaitwa nani wewe? Tumuite kesho kutwa tuwe naye hapa.
Anaitwa Rehema.
Rehema shabiki wa Yanga uongo.
Ndio. Ndio.
Wana matatizo
Basi kamuonesha
Sana.
wewe.
interview hii.
Asa inabidi hebu mpe ujumbe Rehema. Ameliona goli la Bajaber, amemuona Soa.
Amemwona Soa bila shaka.
Amemuona Maurice Abrahamu.
Amemuona.
Ila yule Maurice Abrahamu yule.
Ni moto wa kuotea mbali.
Wewe sasa inakuwaje Matola apewe timu hapo?
Mungu atafanya wepesi.
Apewe au
Mungu atafanya
Wewe maoni yako nini?
tutafute kocha mwingine?
wepesi. Atapewa kwa ishara.
Apewe. Wewe unatamani apewe?
Yes.
Simba na Yanga nani bingwa msimu huu ukichungulia?
Simba hamna mpinzani.
Wewe hamna mpinzani eh? Afu hujatuambia unaitwa nani?
Naitwa Elina.
Unaitwa Elina. Hivi nimeandika Elina bwana?
Yes.
Imeandika Sule.
Mwenyewe ndio amsalimie basi na yeye.
Ngoja kwanza, ngoja. Msalimie Sule.
Sasa mbona umsalimie?
Ndio msalimie Sule.
Elina.
Unaitwa Elina. Hivi nimeandika Elina bwana?
Yes.
Imeandika Sule.
Mwenyewe ndio amsalimie basi na yeye.
Ngoja kwanza, ngoja. Msalimie Sule.
Sasa mbona umsalimie?
Ndio msalimie Sule. Sisi hatutaki kujua Sule ni nani, ila msalimie.
Wewe msalimie vyovyote
Nimwambieje sasa?
Mwambie bwana Sule mimi nakusalimia.
vile.
Sura mimi nakusalimia, mimi nakupenda sana.
Sasa
Wacha we. Hivi wewe mara mwisho kupewa ujumbe ilikuwa lini? Au usinijibu, njoo kwanza. Sule ujumbe umefika eh? Utafika, si ndio?
Umefika.
Au kuna mwingine anataka kuongeza?
Hapana.
Jamani Sule. Shabiki wa timu gani?
Simba mwenzangu.
Yaani nyinyi mmeamua kuchukua na wote Simba.
Mungu ametufanya wepesi na Mungu anatupenda.
Anawapenda.
Mungu hawezi kuwa mwanamume anashabikia Yanga. Labda unamkosea sana.
Au utakuwa unamkosea sana eh? Kwa nini?
Hawezi kuwa mwanamume anashabikia Yanga Mwenyezi Mungu.
Kwa nini? Kwa nini usipewe? Kwa nini usipewe?
Labda unamkosea Mungu vitu vingi ndio atakupa mwanamume wa Yanga. Wanaume wa Yanga wana makasiriko, wana makelele.
Mbona sasa hao ndo wana ubingwa mara nyingi? Mimi naona kama nyinyi ndo mna makasiriko.
Hapana, sisi hatuna makasiriko ama amani yetu
Wanaume wa Simba wana makasiriko eh? Ndio. Pamoja na yote lakini amani ipo. Hivi wewe unajisikiaje ukiona Yanga kashinda mechi?
tunayo. Wewe unaona kama kwanza labda wameiba vitu, Kuna vitu amefanya fanya, huwa sijawahi kuona vitu vya halali.
Yaani uamini. Hujawahi kuamini kama Yanga kashinda kihalali. Eti kwanza mimi nimependa umevaa zako jezi yako mpya Diadora Jayrutty, imekupendeza. Nani kakuchagulia rangi? Sule? Ah, Sule wewe unajua kuchagua rangi mwanangu. Umependeza.
Asante.
Wasalimie wana Simba sasa.
Wanasimba nawapenda sana, tusivunjike moyo.
Ndio. Bado hujamaliza.
Tumwamini Mungu.
Ndio. So kuamini wachezaji wenu pia au?
Mungu pia. Bila Mungu hatuwezi kufanya kitu.
Huyu ana akili.
Huyu ana akili.
Kwa sababu unajua ukiona mtu anatanguliza Mungu kwanza ana akili sana. Kuna daraja ukiwa nayo lazima mtangulize Mungu mbele sana.
Wewe una akili sana. Wewe una akili sana.
Amina.
Kwanza mimi nashukuru kuongea nayo maana nilikuwa nakuona nikasema huyu kapendeza.
Asante.
Hongera.
Asante.
Asante. Aya, wewe unaweza kaendelea. Bwana umemuona lakini mali ya Sule ile.
Ni wadau wetu au ni wadau wetu Chagamba.
Mali ya Sule ile.
Na mimi ukinijazia wadau hata 80 hapa najisikia burudani.
Ndio.
Maana yake unajua Chagamba wanasema mtaji ni watu, mtaji namba moja ni watu.
Kabisa. Ndio.
Mungu
Ni kwa sababu Mbeya City walipungua ndio maana Simba akapata idadi ya magoli yale, au Mbeya City kulikuwa kuna namna yote ya kufa tu?
kwanza tuna lazima tuwejue kama Simba ni bora kuliko Mbeya City.
Ndio.
Kwa hiyo ukianza kuangalia ubora wa Simba ambao wako nao ndani ya uwanja, lakini hata kwa mchezaji mmoja mmoja, alafu ukaja kuichukua na adhabu ambayo Mbeya City wameipata, maana yake Mbeya City walikuwa wanajiongezea mzigo juu ya mzigo. Kabla hapo kwanza timu yao inazidiwa tayari, alafu baadaye wanakuja wanapungua, alafu sehemu yenyewe wanapungua, sio KMC Complex, ni Meja Jenerali Isamuhyo brother.
Alafu akaiongezea mzigo ambako ni ugenini kwao.
Lile dimba lile unalijua kwanza la Meja Jenerali Isamuhyo. Lile kila mmoja akifanya vibaya kwenye nafasi yake unaonekana, kwa sababu unakaa kule unakaa kule. Ni uwanja ambao una eneo kubwa sana la pitch la kuchezea. Kwa hiyo yes, na hata ukiangalia magoli yaliyofungwa Mbeya City hayakuwa makosa mtu mmoja mmoja, bali alikuwa ni makosa ya timu nzima.
Kumpunguza mchezaji mmoja ya timu nzima.
Yes. Simba wanacheza vizuri, wanatengeza nafasi ambazo wanatakiwa useme tu wao, wala huwezi kuchukua mchezaji mmoja au wawili wa Mbeya City kwa laumu katika mabao ambayo alikuwa anafungwa. Kwa hiyo mechi kama hii maana yake unaiona kabisa ni mechi ambayo Simba alionyesha daraja tofauti na Mbeya City ndani ya uwanja, lakini hata kuchukua mchezaji mmoja mmoja wa Simba na Mbeya City, bado Simba ni timu bora kwa Mbeya City. Kwa hiyo matokeo hayakuwa ya kustukiza wala ya kusurprise, baada tu Mbeya City kupaka kadi nyekundu ndio ilikuwa kabisa unaona kwa wamejichimbia kaburi wenyewe na kwenda kupoteza mchezo. Kwa hiyo unapongeza Simba wampata alama tatu, na hiki ndio kitu ambacho kinahitajika, sababu level ambayo Simba anayo, tuseme ile daraja ambalo Simba wanalo, haiwezi kuwa timu ya kupoteza mchezo after mchezo. Lazima kuna nyakati warudi na wawazo wafikiri kwamba tuna mafans ambao wanatutegemea na kutuamini na wanapenda matokeo mazuri. Kwa hiyo unaona wachezaji wameenda kubadilisha kile ambacho walienda kukipata kule kwenye mchezo waliopoteza goli 2-1 Mali, wamekuja kubadilisha vitu fulani, wameenda kupata matokeo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo wanatakiwa tu kutengeneza mazingira ya kutumia nafasi vizuri ili kupata mabao, kwa sababu ukisema nafasi, walitengeneza nafasi nyingi kule kuliko hizi za jana ambazo wamescore.
Nyingi mno.
Kwa hiyo unastaajabu ni kwa nini nafasi za kule hazikutumika, za jana zimetumika. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo benchi la ufundi linapaswa kwenda kukaa chini na kufanya kazi. Hivi ni Selemani Matola tena, si ndio?
Veron.
Maka hatujaongea toka ameondoka yule jamaa.
Ni kweli.
Si nilikwambia kama bucha la nguruwe. Wewe ukawa unaona kama mbali.
Yaani kwamba Buchangulo kwa maisha.
Nilikwambia propaganda ikikubali na kuwa kama unaweza kujenga bucha la nguruwe nyuma ya sinagogi, lakini ikikataa unaweza kuota mvi kwa na miaka 20. Nilikwambia CV za makocha 200 anapatikana mtu ambaye ana vyeti.
Ana vyeti.
Wewe kuwa na wasiwasi kwenye sehemu hiyo, lakini nikwambia Chagamba muda ndo mwalimu mkubwa. Usiwe na haraka sasa unaona.
Utajibu tu.
Mimi sio nakwambia Chagamba kila siku. Mimi sio mtabiri.
Ila atakuja yenyewe.
Nilichokifanya nimefuatilia viongozi wa soka wa Tanzania, tabia zao, na mashabiki wa soka wa Tanzania, tabia zao, na soka lenyewe la Tanzania kwa ujumla, ndani na nje ya uwanja. Ndio maana unaona kama nakuwa mbele ya muda.
Wewe ni mtu wa mbele ya muda.
Kwa sababu nakuwa mbele ya muda kwa sababu siotei. Nasema kitu ambacho nimekifanyia analysis vizuri. Soka la Tanzania hata mashabiki wenyewe tunahitaji zaidi propaganda kuliko uhalisia.
Yaani sisi wenyewe mashabiki wa soka lenyewe.
Wenyewe sisi ambao tuko ndani ya Tanzania, ukitaka mashabiki ambao hawahitaji propaganda, wanahitaji uhalisia, basi lazima wavuke mipaka ya Tanzania.
Ndio.
Kama wako Tanzania wana chache sana, wala hawatoshi kutengeneza kikundi cha watu kukielewa.
Sio humu ndani.
Lakini wengi wanaozungumza, wengi wanapata nafasi ya kusupport timu, wengi waliokuwa mbele kwenye timu ni mashabiki ambao hawataki uhalisia, wanataka propaganda.
Tantalila nyingi.
Ndio maana leo mtu anakuambia huyu kusukuga utamu. Yaani unabadilisha maneno yale yale tu. Leo unaweza kaongea maneno haya Yanga kwa anacheza akipoteza, kesho akipoteza Simba ukabadilisha na akakuelewa.
Lakini
Yule yule alikuwa anasema kuna watu wanagawa utamu baada ya kupoteza mchezo mmoja, baada ya kupoteza michezo miwili, baada ya kupoteza tena yeye amekuja amesema kugawa utamu mpaka mchezo wa tatu.
kuna kila mtu kwenye kila kundi. Anasema bado mmoja. Ndio.
Wakati hilo neno alizungumza wakati timu imepoteza michezo mingapi?
Miwili.
Miwili. Kwa hiyo lazima ujue kwamba mashabiki wa Tanzania wanahitaji propaganda kuliko uhalisia wa ndani ya uwanja.
Kuliko uhalisia.
Leta hoja nyingine.
Veron wanamuita Selemani Matola Veron anafaa kupewa mikojo.
Ndio moja kati ya makocha bora sana ambao wamepita Simba, na mimi nimpongeze Selemani Matola.
Anadhihirisha uwezo alionao, lakini kilichobakia ni kuamini. Maana Chagamba hakuna kitu kibaya kama imani. Imani ndio inapika na imani ndio inafanya chakula kiungue.
So wewe unawauza wana Simba?
Hapana, mimi siwezi kuwauza wana Simba. Ni moja katika timu ambazo nazitakia mema. Yes, nazitakia mema mimi Simba.
Mzee Masatu aweze akakubali ili wewe umsifie.
Sasa nisikilize.
Selemani Matola akati wao hawamtaki.
Sasa mwalimu aliyokuwa anaongoza timu kabla ya Matola alipata matokeo gani? Ukitoa Selemani Matola, mwalimu ambaye alikuwa anakaa anajificha kama machinjio ya nguruwe, ambaye alikuwa anamzungumza kama meneja na mifumo iliyochora kwenye kifua.
Pantev
Alipata matokeo gani kabla ya mchezo wa jana?
Alifungwa.
Kati yeye na Selemani Matola, nani ameongoza timu kwa mafanikio katika michezo miwili? Sasa hapa tunazungumza kilichotokea uwanjani, sio wana Simba anachokitaka.
Selemani Matola.
Nilikwambia Chagamba, tofauti ya Pantev na Matola ni lugha. Kinachomkosti Matola hajui Kiingereza, hajui Kifaransa wenda. Basi kama unaongea Kizalamu na Kimakonde maana yake lazima unaona?
Anaongea Kimakonde.
Kwa sababu yani watu hapa wanataka uongee Kifaransa. Wanataka uongee Kiingereza ndio akupe kazi. Lakini mimi nakwambia ukizungumzia matendo ndani ya uwanja, Selemani Matola anaweza kutengeneza Simba kuliko yule Pantev. Kwani Pantev Simba alimuona kwenye michezo mingapi?
Mmoja.
Selemani Matola sikashinda hapa akiwa ameongoza Simba.
Ndio.
Kwa hiyo panatosha hapa kwenda kufundisha Al Ahly.
Sasa mbona wampi?
Maana mfano aliotumia Simba kupata Pantev ni sawa sawa na Selemani Matola kashinda jana, kafunga Mbeya City alafu aenda Al Ahly akafundisha. Si mchezo mmoja. Au kama vile Yanga wamecheza, ngoja Yanga wamecheza JS Kabylie.
Ngoja, mbona
Kabili wako nyumbani. Yanga ameweza kumzuia Kabili, ameshindwa kupata matokeo mazuri kwake. Tayari tena JS Kabylie amchukue kocha Yanga akafundisha JS Kabylie. Ndio mfano aliochukua Simba kwa Pantev.
ndio
Kwa sababu alicheza kwenye mchezo mmoja ambao pia hiyo timu alitoa wao, lakini waliamini kwamba amepata ushindani. Kwa hiyo Simba ukitengeneza ushindani nao tu kwenye mechi moja wanakuajiri na kwa mwalimu.
wanachukua.
Sasa kocha anatafuta kwenye njia hizo.
Wanajua wewe bora.
Unawezaje kupata mwalimu wa kufikisha mbali kwa njia hizo? Na nilikwambia hii ni propaganda. Ila kwa sababu ulikuwa ni upande wa Simba, sikutaka kwenda sana ndani kwa sababu ukienda sana ndani unasema kwa nini unaisemea timu yetu?
CV 200.
Unaona sasa? Kama atakuwa ananisikiliza katika hatua ya kutaka kuelewa, watapata faida kubwa sana kwenye timu yao. Mimi nakwambia Chagamba, ndio maana nimekwambia mechi ya jana wala sio mechi ambayo imeenda kuwatoa Simba kwenye matatizo yao, ni kama kupaka upele kwenye, yani kupaka tubu kwenye infection. Infection haitibiwi kwa kupaka tubu kwenye upele, inabidi uchome sindano kwenye mishipa kwa sababu vile vipele ni taarifa.
Ndani.
Kwa hiyo mechi ya jana wasichukue kama mechi ya kwenda kumaliza matatizo yao. Bado wanatakiwa warudi ndani wakaangalie viongozi wao, waendesha Simba kama vile ambavyo klabu ya mpira miguu yenye kutaka mafanikio inatakiwa iendeshwe.
Hivi leo Ijumaa.
Isiwe huyu anaongea Kiingereza, huyu anaongea Kimatumbi, huyu anaongea Kingindo. Lazima watu wawe na lugha moja.
Moja kwanza.
Yani hatuzungumzii lugha ya maneno hapa, tunazungumzia lugha ya maelewano.
Hivi ngoja Makawila, leo Ijumaa.
Ndio. Juma leo una wasiwasi gani? Vipi unataka kwenda kula mandi au tuende kidishi? Mbona Chagamba unanitoa kwenye mechi na unanipeleka sehemu nyingine, nafikiri unataka kudondosha udenda wa kidishi.
Yaani kuna mtu nimemuona anapita kule.
Tuendelee na interview bwana. Watu wangu wanahoji sana, mnaangaliaga nini? Chagamba anakuwa vipi bwana? Bwana leo anaangalia yeye bwana. Kwa hiyo Simba wanahitaji kwenda kutengeneza umoja Chagamba kwenye timu yao.
Ndio.
Maana yake sasa maradhi waliokuwa nao Simba yameshaanza kujitokeza nje mpaka watu ambao sio wa Simba naona.
Kiasi kwamba inabidi
Ukifuatilia mkutano wa Simba wala hauna haja wewe ya kuchukua masaa 8 kujua kama wale watu hawana maelewano mazuri.
hawaelewani.
Sisi tuko nje, manake ukiona ugonjwa hata Yanga ujue zinapita sintofahamu. Lakini kwa sababu ugonjwa unakuwa sio mkubwa zinakwisha ndani. Ukiona ugonjwa mpaka umetokea nje.
Ujue hilo tatizo ndani ni kubwa.
Au tutoe mfano wa wanandoa hapa.
Yaani watu wanachekea chooni kweli.
Yaani wewe ukishaona baba mpaka mtu anatoka anakwambia hawa sio watoto wako barazani. Kuwa na wasiwasi hapo. Hapo hakuna ndoa. Lakini kama anakwambia ndani hao maneno ya kawaida tu.
Anza kukutisha.
Yao ya kawaida tu, anakupa motivation na kumwendelea kumhudumia tu, kwa sababu unaweza kuona copy and paste afu anakuambia sio wa kwako.
Ngoja.
Tatizo lingine Chagamba, uongozi, utitiri wa viongozi Simba.
Ngoja kwanza. Wewe ndugu yangu unaingiaje moja kwa moja bila kutuambia hata unaitwa nani? Ndo hasira au?
Ameingia kwenye interview tu, yani Simba bana wana matatizo.
Ndo una hasira.
Si hasira, lakini inaumiza.
Unaitwa nani? Ngoja, unaitwa nani?
Mi naitwa Yohana.
Yohana. Yohana, sogea hapa kwanza. Inaonekana kule hawaja kuona. Unaitwa Yohana. Shabiki wa timu gani? Ndio maana kumbe umeingia umepanic.
Simba. Hii imeniuma.
Ndio.
Utitiri wa viongozi Simba nayo tatizo. Itakiwa kama ni upande wa washabiki watoke wa viongozi watatu.
Watatu tu.
Watatu tu. Kwa mwekezaji watatu tu, wanakuwa watu sita. Sasa kule kuna utitiri wa viongozi. Mawazo lazima watagongana, wapishane tu.
Wapishane tu. Ndio.
Kwa nini? Angalia Yanga kulivyo. Wangapi unaona?
Wako mtu mmoja na baba yake.
Ndio wanaendesha timu.
Sasa nyie mna kama bunge pale.
Utitiri. Shida.
Hiyo ndio shida.
Alafu kingine, mimi naamini Matola wakimpa timu atatufikisha.
Anakubaliana wewe bwana Matola apewe timu.
Apewe timu kwa sababu wamemsomesha wao, si alikuwa mtoto wao.
Ndio. Ndio.
Kwa nini walimsomesha? Kwamba baadaye watakuwa sasa hivi unaogoma goma nini kumpa timu?
Una matumizi nayo. Lakini kuna mashabiki wenzenu wanasema kwamba
Mbona South wazao wanaaminiwa?
Yule nani Mokwena.
Mokwena, Pitso.
Kwa nini waliaminiwa? Kwa sababu wazawa.
Ndio. Sasa ngoja, lakini mbona kama unaonekana hujafurahishwa na matokeo ya jana, ni kweli?
Jana tumefurahi. Jana tumefurahi. Si unaona? Achana na yule wa tattoo.
Achana na yule wa tattoo, yeye alikuwa anawapotezea muda.
Kabisa. Hajui kupanga timu.
Yeye alikuwa hajui kupanga timu.
Kabisa.
Matola achukue mitano.
Hata wachezaji wenyewe walikuwa wanaonekana kwamba hawamuelewi.
Hawamuelewi kocha.
Kabisa.
Ndio. Bwana, mimi nataka nisikie ujumbe wako kwa wana Yanga. So wana Simba, wana Yanga, wenzako wanapasua wanaondoka.
Chagamba, Yanga wako vizuri.
Mbona unaongea huku umenyong'onyea sasa?
Tuache masia. Tuseme ukweli tu. Yanga sasa hivi wamesimama, wako vizuri.
Ndio.
Timu imerudi.
Ndio.
Yaani wasipoangalia, Simba wasipoangalia, Yanga wanawapita.
Ngoja. Simba asipoangalia mbona wajitoa?
Mbona unaongea vibaya? Unasemaje Simba asipoangalia?
Sema tusipoangalia.
Sema tusipoangalia. Maana wewe si umo katika hao.
Sema hivyo kwanza.
Tusipoangalia Yanga wanatupita hata kwenye ubora.
Nyie kama Simba Msipoangalia kina nani?
Simba. Yanga wanatupita kwenye ubora Afrika.
Nikafikiri kuna ubora mlikuwa nao hajaufikia labda.
Sasa hivi hawajatufikia kwenye ranks, naongelea kwenye rank
Hiyo rank sio ubora sasa. Hiyo rank tu namba hiyo.
Kwanza labda nafikiri ni uelewa, yani anapozungumza anashindwa kutofautisha kati ya ubora na renki.
Namba.
Ubora ni uchezaji ambao una uchezaji mzuri wa nyakati tulizonazo. Lakini renki yani unaweza ukawa nazo kwenye miaka mitatu ya nyuma, yani ukazitengeneza kwenye miaka mitatu alafu mwaka wa 4 ukawa umedrop.
Inaweza ikakusanya hata misimu 10.
Kwa hiyo Simba ni timu ambayo ina rekodi mzuri sana CAF. Hilo wala lipingiki. Wamefika robo mfululizo zaidi ya 7, lakini tukizungumzia ubora, Yanga sasa hivi ana level za Al Ahly ndani ya uwanja.
Ila kiubora sasa hivi.
Hiyo ni sababu tu wanapita kutoka Victoria, wanapita Kigamboni, wanapanda boti, unaiona ile gari. Lakini kama ile Yanga ingekuwa inatokea Nigeria, yani anakuja hapa na ndege, hapandi basi, hapandi ile Tata. Sasa hizo wale ingekuwa naimba kama tuseme kama Mamelodi Sundowns kwa ubora ndani ya uwanja.
Lakini jambo zuri ni kwamba ndugu yangu hapa kwanza alianza akakubali, si ndio? Wewe umekubali kwamba
Ndio ni kweli.
Ah, huyu ni shabiki mpira.
Yanga sasa hivi wako vizuri.
Wako vizuri.
Na wewe unatamani uongozi wako uige kile wanachokifanya viongozi.
Na kabisa. Kwa sababu gani?
Ndio.
Mimi naongelea kwa sababu gani? Wasipokuwa wamoja, watu wanagombana hivi na timu haiperform vizuri, yani wanafungwa fungwa. Yanga wao wanachanja mbuga kuondoka.
Wanazidi kuondoka.
Wewe utamkutaje Yanga?
Hauwezi kumkuta kwa sababu wewe una muda wa kugombana.
Huwezi kumkuta kabisa. Wewe utakuwa unagombana, wao wanachanja mbuga.
Jana umependa goli lipi jana kwenye magoli ya Simba yale? Tena.
Ile mtoto wa Kenya ile alipiga goli zuri.
Oya, Bajabiri.
Bajabiri. Goli zuri mno.
Mno.
Kwa sababu angalia nani Chakwala alivyotoa pande.
Umeipenda hiyo?
Akuzima, aliunganisha.
Aliunganisha moja kwa moja. Imo. Bwana ndio utoke ukashangilie nje wewe kweli?
Yaani goli zuri sana. Alafu ile goli la ua ile walimnyima ua goli lake, ile ilikuwa clear kabisa, yaani ilikuwa offside kabisa.
Ile goli halali, offside gani ile? Ila ndio hivyo tena, si mmeshinda tatu.
Ya tumeshinda shati.
Simeridhika.
Timu imecheza vizuri.
Hivi inapangwa dabi kesho na Yanga, unajisikiaje?
Kesho na Yanga na dabi. Kwa kweli sio siri, Yanga wanatupiga.
Hapo.
Tuongee tu kweli, mimi nimecheza mpira, najua mpira.
Yaani wewe moyoni wewe umecheza, kumbe tunazungumza na mtu ambaye ameuishi.
Mimi nimecheza mpira ligi daraja la pili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo najua mpira. Yanga sasa hivi tukiingia wanatupiga.
Sasa kwa mfano hivi ndio unaambiwa bana, Jumatatu ijayo mnacheza na Yanga, moyoni huwa unajisikiaje?
Inauma, inaniuma kabisa.
Inauma kabla hujafungwa.
Mimi najua kama labda tukijitahidi sana tumetoa draw.
Hiyo ndo sare hiyo.
Hiyo ndo sare, yani hiyo ndo ushindi.
Mnatoka mnashangilia hiyo.
Lakini Yanga wako vizuri. Tuko vizuri siku zote na Yanga tumfungi. Sasa hivi kuna mgogoro wa viongozi, utamfunga Yanga?
Ndio. Na kwa nini mnashindwa kuwafunga Yanga hata kama mkiwa vizuri?
Kuna mzee Mao wao mmoja alishasema kwamba wanatuzidi nje ya uwanja.
Anasemaje? Mambo ya kusoma jua yale. Yale ndo mnazidia.
Yule mzee Mbili alisema.
Nyie mmeshindwa kutafuta wataalamu zaidi ya wale.
Sasa wanagombana, watatafutaje mtaalamu?
Ila kweli hilo sasa sahihi hapo mlizungumza sahihi. Hem, tukumbushe jina.
Yohana.
Yohana alikuwa na machungu akaona mimi siwezi nikasikilizia pembeni, acha na mimi nikashiriki. Bwana shukrani.
Asante sana.
Ngoja tufunge na ndugu yangu huyu.
Haya, poa poa.
Sasa ndugu yangu bwana, yale leo Ijumaa
Kwanza umejifunza nini? Ndio Ijumaa, wewe umejifunza nini hapa? Umejifunza nini?
Wapi hapa?
Katika yote yaliyotokea hapa. Hao nikukumbusha interview kama 5 ambazo mashabiki wa Simba alivamia nikiwa naongea. Unajua yani basi hiyo ndio tabia ya mashabiki wa Simba, tofauti yao na mashabiki wa Yanga.
Nimekumbuka. Ndio.
Mashabiki wa Simba yani ni watu ambaye wana nidhamu ndogo.
Wavamizi Mimi nikafikiwa na nidhamu kubwa.
Sasa kwa mfano huu Mago mashabiki wa Yanga wanapita ngapi?
Sijaona. Mashabiki wa Yanga sasa hivi wao wanapeta tu.
Yaani hawa sasa hivi maana yake zilizofanyika ukumbini kinashabihiana na hawa wenyewe mashabiki.
Ndivyo alivyo yani.
Yeye yani ndio ushakuwa asili.
Bana Makawila, mimi swala leo Ijumaa.
Unarudia mara tatu. Chagamba tuendelee na interview bwana, watu wana safari zao.
Makawila, turudi kwenye swali langu ambao kila mtu ninayekutana naye leo lazima nimuulize.
Yeah.
Kuna watu wanazungumza kwamba pale Young African kuna wachezaji ambao hawastahili kuvaa jezi ya Yanga hiyo hapo hiyo.
Yeah.
Kweli wewe unaamini kuna wachezaji pale Yanga hawastahili?
Yani kwenye mazingira gani? Kwa sababu
Performance uwanjani.
kwa performance uwanjani kwanza lazima tukubaliane, huwezi kuwa na wachezaji wenye level moja. Hiyo timu duniani haijawahi kutokea.
Haipo.
Lakini naye anafaa nani hafai, manake ndio maana kunatoka marekebisho, kunatoka muda wa marekebisho.
Ndio.
Chagamba, timu ikiwa inafanya vizuri, inapata matokeo, kuna wachezaji wanaweza wakawa wanabebwa na hiyo hali. Hii ni kawaida duniani kokote kule. Kuna wachezaji wanabebwa na hiyo hali. Ni au nikutolee mfano wa mchezaji mmoja ambaye alikwenda Arsenal, alikwenda Barcelona kutoka Arsenal, akucheza hata mchezo mmoja afu akashangilia Champions League.
Nani?
Unamkumbuka yule nani anaitwa Arshavin?
Ah. Fundi.
Alienda Barcelona pale alienda kushangilia ubingwa wa UEFA.
Na hata hajagusa mpira.
Kwa hiyo ukisema stahili sasa inategemea wakati unamchukua mtu anaweza kana alikuwa kwenye peak, lakini baada ya kumchukua kiwango kikaja kikashuka.
Kikashuka.
Sasa utamwachaje katikati mbele? Ndio maana mimi nazungumzaga habari hizo wakati wa usajili. Sasa saa hizi ukisema kuna mchezaji astahili kuvaa jezi ya Yanga, Yanga anapata matokeo mazuri, astahili vipi sasa? Na huyo mara akienda anacheza, hata kama akicheza dakika 5 akienda anacheza, hawezi watu wote, tuendelee na interview bwana.
Makawila.
Hawezi watu wote kuperform kwenye level moja. Chagamba mbona anaribia interview?
Sisi ya kuja
Watu wangu mtanisamee bwana. Yaani Chagamba ananiharibia interview bwana. Mara navamia mashabiki wa Simba, mara navamia nani? Ndugu yangu Sheikh Nasri kutoka Durban, navamiwa bwana. Leo navamiwa hapa na Chagamba na tuma watu wananivamia na kwa sina la. Yes. Wanangu wa South Africa kutoka mjini Soweto. Tuko pamoja sana.
Bajuni kutoka Japani.
Mwanangu DJ Sedu, one of the best DJ kutoka Kisuma 5G na Kisuma Hoteli kutoka zake Mtongani, lakini Kisuma Mbagala Sabasaba, Kisuma Magomeni, Kisuma Mwembe Yanga.
Kutoka Kisuma 5G. Ndio. Yaani mimi ya Magomeni na Magomeni ndo sijaiona.
Hawa ni wadau wangu wakubwa sana.
Ila hizi zote za Temeke.
Utaiona wewe, si utaki kwenda bana.
Za Temeke zote nimeziona.
Sababu hakuna Fanta huko. Kwa hiyo hao ni wadau wangu wakubwa ambao tunaendelea kushirikiana katika kulizungumzia soka, lakini sije nikamsahau mchungaji Kapela kutoka USA, lakini sije nikasahau wanangu wa Andeni.
Sukuma gurudumu. Ndio.
Kuna mtu mmoja anaitwa pale nani, Mwalimu, jina lake ananitoka toka bwana.
Ndio Tanga hiyo.
Kutoka zake Andeni, wadau wangu, lakini mwanangu sana Isiaka kutoka Zanzibar.
Uroa.
Yule mtu hatari sana.
Yule bahari.
Yule ni shabiki ambaye yule ni shabiki lialia, lakini mwanangu mwingine nani, Edi Kilio.
Edi Kilio pamoja na ndugu yake Mbaruku.
Lakini mwanangu Mbaruku, mwananchi lialia Mbaruku. Shout out sana, tuko pamoja.
Edi baada ya kufungwa ile mali kule alisemaje?
Lakini mwanangu
Baada ya kufungwa ile mali akamwambia Mbaruku, mimi sio shabiki wa Simba, mimi wa Mamelodi Sundowns.
Ataka kuniua yule rafiki yangu kwenye kibajaji, alivurugwa kabisa rafiki yangu. Lakini mwanangu Raja kutoka USA, lakini mwanangu Jerome kutoka USA, lakini bila kumsahau Sheikh Ahmedi, bila kumsahau Sheikh Juma kutoka zake Canada, tuko pamoja sana na mimi Yanga sasa hivi kwa yuko Gongo la Mboto.
Ndio. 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 Mimi Yanga kutoka kijiji.
Una ratiba amehama Gongo la Mboto.
Amehama. Amehama. Kwa amehama moja kwa moja.
Mimi Yanga kutoka Gongo la Mboto. Sheikh vipi?
Sawa. Nauli ya Chalinze.
Kuna hao ni wadau wangu ambao yes, lakini dada yangu Asinta Chagamba ananisaidia, nashukuru sana dada yangu Asinta kutoka zake China, lakini wanangu wa Bukoba kutoka mkoani Kagera, wanangu wa Arusha, wanangu wa Singida wamenialika nyama nyingi sana, watakuja kwenda kutafuna nyama Singida, wadau wangu wakubwa.
Ndio. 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 Sasa tupe nauli twende.
Sasa inauli sio kila nauli pesa Chagamba. Wadau wangu sana nao mwenyewe. Mbona Chagamba wanaingia kwa wadau wangu?
Nyama hizo. Sasa umezungumzia nyama.
Wenyewe wanajua majukumu yao wadau wangu, wala sio watu wa kuwasukuma. Hawa ni watu wangu, lakini wananchi tuendelee kufurahi. Hizi nyakati zetu lazima tufurahie. Hatuwezi kuacha kufurahi wakati kuna nyakati zimekuja. Kwa hiyo tuwapongeza, narudi tena kuwapongeza wachezaji wetu, wamefanya kazi nzuri. Lakini pia tunapongeza watani zangu, mpata alama 3. Hawezi mtu kushinda alafu ukambeza hakufanya vizuri. Hiyo sio football. Kwa hiyo amefanya vizuri, amepata alama 3. Na ninaamini anatamani alama 3 nyingine, lakini tuambie tu kwamba sita zetu ziko kwao. Hiyo ndio lango la kufunga.
Sita za Jangwani, sita za kijani na njano zinapatikana nyekundu na nyeupe.
Sawa sawa,
Hiyo ni taarifa ambayo inabidi tuwakandamizie wazuie.
Zipo kwenye dosho. Na kama anaweza kuzuia azuie. Mimi nasema sita zetu ziko kwao.
Kama wanaweza kuzuia, kama wanaweza kuzuia, yani iko wazi ili uone kama kweli hazipo.
Kazi kwao sasa kwenda kuzuia sita zichukulie. Wazuie. Mimi nataka waende akazuie siku hiyo. Ili nisichukue alama 6. Wakishani prove kwenye ile ndo nitasema, kwa sababu na msimu wa pili nachukua watatu Chagamba, nisemeje sasa?
Wa pili, wa tatu.
Nishachukua misimu miwili watatu sasa, nishachukua Mbeya City sijaweza kufanya hivyo kwa Mbeya City.
Ila kwa Simba ukilala ukiamka imo.
Kwanza msijaweza kufanya. Sasa nifanyeje sasa? Goli 7 goli 3.
Kweupe, kweupe.
Nimepiga goli 7 msimu wa kwanza nikachukua 6. Nikaja nikapiga tena goli 3, nikachukua alama 6, wanasemaje?
Imeisha.
Sasa na msimu niseme nakosa.
Hauwezi kukosa.
Hakuna mvuvi anaanza na nyavu baharini afa akasema haja eti asiwe na tamaa kurudi na samaki. Yaani ukishaweka nyavu baharini maana yake tamaa kwanza ni samaki. Sasa hawa ni watu ambao tayari washakuwa kwenye mtego wetu.
Wakiingia umebeba.
Tunakaanga mechi misimu miwili watatu. Kwa hiyo sita zetu ziko kwao, na sasa wao wanatakiwa waje kusema Makawila sio kweli, sio kwa mdomo.
Maana kusema kwa mdomo nitakuwa nitawashinda. Mimi nishafanya msimu mfululizo. Sasa wao wanataka kuanza prove ndio waongee na kina Bajaber. Waambie mjaji hapa kutoka Kenya kwa ajili ya kumfunga Mbeya City kwa pungufu. Kuna Lijubana ina Pacome na Diarra.
Njoo ulifunge hili.
Hilo ndio tunataka ulifunga. Sababu mimi naamini furaha na Simba zaidi ya kumfunga Yanga ni zaidi ya alama 3.
Ndio.
Kwa hiyo kina Bajaber wana kazi hiyo.
Kweli.
Na Lijubana yenyewe ndio unaona kila siku baada ya siku linazidi kujifuma tu. Sisi tumetengeneza mele song Chagamba kwa sababu tunajua matatizo haya ya kukuta Titanic. Hatuwezi kufanya masiala Chagamba.
Ndio.
Tumepita kwenye kipindi kigumu sana. Kwa tulivyorudi tumerudi na paa mpya, lakini sio paa msimu mitatu. Tunahitaji ndio hii kwa miaka 10, ndio lengo letu.
Hii mpya.
Na malengo na jitihada baadaye unamwachia Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi malengo yetu na jitihada zetu ni kuchukua msimu 10 ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini katika msimu 10 hii tumfunge Simba msimu 5 mfululizo.
Mengine yatokee baadaye.
Ndio lengo letu. Kwa hiyo ndio lengo letu ile. Sasa wao wana kazi ya kuprove uongo kwamba Makawila uongo.
Bado miwili tu.
Hamwezi kufunga msimu 5, tunafanya hivi. Kwa hiyo hii kazi tunaachia wao yote kwa yote. Shout out sana, tuko pamoja, tunaendelea kulisukuma gurudumu la michezo.
Hivi weekend inaanza saa ngapi Makawila?
Leo ni siku ya Ijumaa, yaumul Ijumaa, mashallah, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Balaa Chagamba.
Wakati mimi na nini ulinikataa?
Sasa mimi si nilikuwa busy na kioo Chagamba, unanisemesha vitu ambavyo sivioni. Hizo ni neema za Allah shekhe.
Angalia tena.
Neema za Allah, ndio maana tunaruhusiwa kuongeza. Sisi Waislamu tunapewa mpaka 4, kwa hiyo ni sunna hizo.
Wakati mimi naanza kuzungumza mwanzoni alisema kwamba nitachukiwa.
Sasa mimi ndo mwenyewe Chagamba.
Wewe ni mwenyewe.
Wewe vipi? Wewe na kesi chako tena unaona fitina utakayoiga ifuate. Mimi mwenyewe Ikulu naweza kuzungumza.
Bwana.